Bwana Falia, tafadhali mashukura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Taarifa kubwa kutokea pale Young Africans, mitaa ya Twiga na Jangwani, hatimaye imezungumza, imekataa na kuvunja ukimya. Nini hasa ambacho kimezungumzwa? Ni taarifa kubwa kweli kweli. Ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Tanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unajipatia pia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani ili uweze kupata kitu kizuri kwa gharama nafuu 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 mno. Njoo tuzungumze michezo. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri ndugu yangu.
Uzima upo na hulalamiki?
Ah, silalamiki kabisa.
Okay.
Kwaresima inazidi kukatika. Muda si mrefu utafikia naye hatua yako ile, funga siku ya majivu
Jumatano majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu.
kabisa kabisa.
Sawa. Bana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini pale mitaa Twiga na Jangwani, taarifa kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amezungumza baada ya kusikia maneno mengi yanayoendelea kwa mashabiki, wanachama, wadau wa soka wakishtumu Young Africans kwa usajili ambao unaendelea kufanyika kwa msimu huu na msimu uliopita kwamba haukuwa usajili mzuri wala si usajili bora, kwa sababu wachezaji wengi wanaosajiliwa hawaingii kwenye kikosi, jambo linalofanya Young Africans kama vile inaanza kupoteza mvuto mdogo mdogo. Japokuwa mengi yanazungumzwa, waamuzi nini, lakini pia klabu wenyewe wachezaji wengi wanaokuja hawakai, wanaondoka, hawana viwango bora na vitu kama hivyo, ni kwa sababu ya sajili mbovu ambazo zinafanywa, na baadhi ya sajili hizo mbovu watu wakaanza kumnyoshea kidole rais wa klabu hiyo, kwa maana Engineer Hersi Said, kwamba safari hii bwana rais amefeli kwenye sajili. Sasa Ally Kamwe amesema hapana, sajili za klabu ya Yanga ziwe zinafeli zinafaulu, lakini hahusiki kabisa rais wa klabu hiyo, kwa maana Engineer Hersi Said ya kufanya sajili ndani ya klabu hiyo. Sasa maswali ya kujiuliza mimi na wewe, unafikiri ni kweli Engineer Hersi Said ya kufanya sajili ndani ya klabu hiyo? Na ni nani anahusika na sajili hizi? Kwa sababu vyanzo ukiangalia vizuri kabisa vinamuonyesha kwamba engineer ndo anahusika kwa asilimia kubwa kwenye sajili zote za Young Africans.
Ya, swali lako limekaa kimtego na pia limekaa liko very critical. Yaani ni swali ambalo ni sawasawa ukaniuliza Bwana Mapunda, utaacha kumtukana Damiani? Jibu ndio au hapana. Yaani hapo nikijibu ndio, maanake nilimtukana na nitaendelea na nimeacha kumtukana.
Yes.
Nikisema hapana, maana yake nilimtukana ila kwa sasa hivi sitamtukana.
Sitamtukana.
Kwa kila majibu kwangu ni hukumu.
Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri? Hayo ndo wale waliosoma research wanajua maswali ya namna hiyo huwa yanakuwa vipi sasa kwenye maswala ya questionnaire. Na ukiangalia kwenye hili swali ambalo umeniuliza kuhusiana na engineer kuhusika ama kuto kuhusika, ni kwamba engineer hahusiki, chambua.
Yeah.
Engineer anahusika, chambua.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Sasa jibu la msingi kabisa ni kwamba Ally Shabani Kamwe ninamuelewa kwa nini amesema kwamba katika sajili hizi engineer hahusiki. Kwa sababu gani hahusiki? Kwa sababu Yanga ni taasisi. Kama Yanga ni taasisi, maana yake kwamba kuna mpangilio wa kiuongozi katika klabu ya Yanga. Ukimzungumzia Engineer Hersi, yeye ni rais wa klabu, lakini pia ni mwenyekiti wa wanachama. Yaani yeye ndio top. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini chini yake kuna watu mbalimbali ambao wanakaimu zile nafasi au wanasimamia majukumu mbalimbali. Kuna idara ya habari na uongozi wake, kuna idara ya wanachama ina uongozi wake, kuna idara ya wawekezaji ina uongozi wake, kuna timu pia ina uongozi wake.
Yeah.
Na ndio maana kwenye timu kuna mkurugenzi wa ufundi katika timu pia. Ukizungumzia mkurugenzi, maana yake chini yake kuna watu ambao wanasaidia kufanya majukumu mengine. Sasa swali linakuwa zito zaidi kwa sababu ukiangalia msimu uliomalizika, Yanga walimaliza na Miloud. Miloud anaondoka msimu haujaanza, hata pre-season hawajaenda. Maanake Yanga ilikuwa haina kocha.
Yeah.
Maanake Yanga ilikuwa haina kocha, maanake ilikuwa haina kocha msaidizi, haina kocha mkuu. Umeelewa vizuri hapo?
Yes.
Wakawa wamebaki Yanga kama Yanga na wakaendelea kufanya usajili. Romain Folz anakuja, wakati Romain Folz anakuja, anakuta tayari kuna wachezaji tayari washafanyaje? Washasajiliwa.
Kusajiliwa.
Umeelewa vizuri hapo?
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kujiuliza kwamba inakuwaje Kwamba engineer asihusike. Ameondoka ndani ya Young African pamoja na benchi lake la ufundi, wasaidizi wake walivyokuwa wameondoka, akiwemo pia na huyu Abdulhamidi Morin, naye pia alikuwa hayupo ndani ya kikosi cha Young African. Kwa hiyo ina maana kwamba tafsiri yake ya haraka kwamba Young African ilikuwa chini ya meneja wa timu Walter Harrison, si ndio?
Yeah. Yes.
Lakini pia kukiwa hakuna hakuna ile panel ya ufundi. Tafsiri yake ni kwamba uongozi wa Yanga ndio ulikuwa umefanya sajili zile ambazo zimeweza kufanyika. Kwa hiyo katika picha ya nje ukimuondoa Engineer Hersi, watu wanaweza sikuelewe kwa sababu tayari wana picha ya nje kwamba Yanga haikuwa na kocha wakati inafanya usajili, ilikuwa na sajili ikiwa na viongozi. Kwa hiyo kwenye picha ya nje kuelewa haraka haraka kwamba engineer hajahusika kwenye sajili ni ngumu kwa sababu alikuwa haina kocha. Romain Folz anakuja Young African anakuta tayari Celestine Ecua yupo, anakuta tayari Musa Balakonte yupo, anakuta Lassine Kouma tayari yupo. Hawa nakutajia wote ni sajili mpya ndani ya Young African. Umeelewa? Akina Offen Chikola, akina Edmund John, umeelewa vizuri? Na hawa walianza kuimbwa kabla hajajulikana kama Romain Folz ndo anakuja kuchukua nafasi ya Miloud Hamdi. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo unakuja kujiona kabisa katika picha ya nje huwezi kuona haraka haraka kwamba engineer hahusiki kwenye hizi sajili. Lakini pia imeshuhudiwa mara kadhaa kwamba wanapokwenda kusajili, engineer ndiye ambaye unakuta either kama ni raia kutoka Angola, unamuona yupo Angola anafanya mambo yake, anapiga picha, ameshika jezi.
Yeah.
Kama raia kutokea Ivory Coast tunamuona yuko Ivory Coast. Umeelewa vizuri? Na mara kadhaa tumewahi kushuhudia hata Stephane Aziz Ki akiwa Young African aliwahi kutoa ushuhuda kwamba Engineer Hersi aliwahi kusafiri kumfata Aziz Ki hadi kwa mama yake kwenda kuzungumza dili ili aweze kuja wapi?
Yeah.
Young African.
Kuja Young Africans.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo katika anasema kwamba outer part of the taasisi ni ngumu kuweza kumtoa engineer katika usajili. Umeelewa vizuri? Lakini ukiingia inner part ndipo hapo sasa unakuja kuona kuna mgawanyo wa kimajukumu.
Okay.
Kwamba Ally Kamwe inamuelewa kwamba anaposema engineer hajahusika kwa sababu gani? Kwa sababu Young African ilikuwa na mkurugenzi wa ufundi ambaye mkurugenzi wa ufundi huyo alikuwa nani?
Yeah.
Alikuwa huyu huyu Morin huyu huyu.
Alikuwa Mori.
Umeelewa vizuri?
Yeah. Yes.
Inamaanisha kwamba wakati timu ikiwa ina perform, ikiwa inaelekea kumaliza ule msimu wa 2024 2025, tafsiri yake ni kwamba kulikuwa na ripoti ya kiufundi ilikuwa imeshaandaliwa ndani ya klabu kwamba bwana, hapa tunatakiwa tuachane na huyu, tuende na huyu, tufanye na huyu, kwa sababu mkurugenzi wa ufundi majukumu yake ni kuweza kusimamia sera ya klabu katika engo ya ufundi na kusimamia pia malengo ya klabu katika engo ya ufundi, lakini pia kusimamia mienendo ya wachezaji katika engo ya kiufundi. Umeelewa vizuri?
Yes.
Lakini pia kusimamia biashara ya kiufundi ndani ya klabu kwamba mchezaji gani auzwe, mchezaji gani asiuzwe, mchezaji gani tumnunue. Hiyo yote ipo katika kurugenzi ya kiufundi ndani ya Young African, ambao ukiangalia Morin ndio alikuwa ndo top na ndo alikuwa anahusika katika ule mlolongo wote wa kiufundi.
Yeah, Young Africans.
Kwa hiyo utapomtoa Engineer Hersi, tafsiri yake ni kwamba unaingia inner part ya taasisi kwamba waliokuwa wamehusika ni ile rolling ya nini ya kiufundi iliyopo ndani ya klabu ndio ambayo ilihusika. Kwamba wakati wanaondoka pale walipendekeza majina kwamba lazima mumpate Musa Balakonte, mumpate Celestine Ecua, mumpate Lassine Kouma, umeelewa vizuri, mumpate Edmund John, mumpate Offen Chikola.
Yeah.
Sasa hii mapendekezo yote yakitoka katika benchi la ufundi, umeelewa vizuri, katika engo ya kiufundi, inamaanisha sasa uongozi kazi yake yenyewe ni kuwezesha kile ambacho benchi la ufundi inataka wao kuweza kuwezesha kuweza kukamilika.
Okay.
Kwa hiyo engineer anakuwa yuko front kwa ajili ya kwenda kukamilisha kile ambacho amekipokea kutoka katika benchi la ufundi. Kwa watu wa nje wanapokuwa wanamuona engineer yuko Ivory Coast akiwa anatengeneza mazingira au akiwa anafanya deal, anakamilisha deal na mchezaji, wasifikirie tu pale, yani wafikirie beyond pale.
Yeah.
Yani zaidi ya pale, waone picha ya mbele zaidi kwamba engineer ameenda pale baada ya kujiridhisha kwamba benchi lake la ufundi linahitaji mchezaji huyu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi nihakikishe kwamba mchezaji huyu anaingia katika timu yangu ili iweze kupata matokeo. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Na ndipo hapo unaweza ukamtoa engineer kwamba bwana engineer katika hilo hakuhusika. Lakini kwa washabiki pamoja na watu ambao tuko nje ya taasisi, ukituambia kwamba engineer hahusiki inakuwa ngumu kuweza kuelewa. Lakini ukija kuangalia katika mchakato na ufanyaji kazi katika eneo hilo, engineer anakuwa safe side kwamba hahusiki, kwamba yeye anapewa mapendekezo kutoka kwa nani? Kutoka kwa benchi la ufundi.
Kwa benchi la
Na pia ukimsikiliza Ally Kamwe pia alienda mbali zaidi na akisema kwamba hata Hata ujio wa Emmanuel Mwanengo ilikuwa ni pendekezo la kocha mpya ambaye ni nani? Ni Pedro Gonçalves, kwamba yeye mwenyewe alivyomuona Emmanuel Mwanengo akaona kwamba huyu mimi atanifaa kuja kwenye kikosi cha kwangu.
Yeah.
Ukimwangalia kama mtu Laurindo Aurelio Depu, umeelewa vizuri, ni pendekezo la kwake mwenyewe. Delson Gala kama unamkumbuka, ambaye hili dili Gelson Gala alikuweza kukamilika, lakini pia lilikuwa ni pendekezo la nani? La kocha.
Buba.
Umeona Buba Jamaa naye pia ni pendekezo nani? La kocha, umeelewa vizuri. Lakini haya yote yamewezeshwa na uongozi wa Yanga kuweza kumletea wachezaji hao.
Yes.
Na hili unakwenda kulisiliba kabisa. Fadlu Davids akiwa Simba Sports Club aliwahi kupeleka mapendekezo kwamba namuhitaji huyu, namuhitaji huyu, namuhitaji huyu, akiwemo na Musa Balakonte. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Na hata alipoondoka Simba alilalamika na aliweza kulisema hilo kwamba uongozi wa Simba ulimfelisha kuweza kumletea huyu mchezaji. Kwa hiyo anayeleta mchezaji ni kiongozi. Umeelewa vizuri? Anayependekeza mchezaji ni benchi la ufundi. Hapo nimechambua.
Bana, Mapunda anatunyoshea na kutuambia vizuri kama si vilivyo kweli kweli ya kwamba unaweza ukasema usike anahusika kwa sababu ya muundo wa kitimu, lakini kwa namna moja ama nyingine, baada ya mapendekezo inaonekana yeye engineer ndo anakwenda kuinjinia mambo hayo ili yakae vizuri kweli kweli. Mimi nakwambia tu ya kwamba Bat Quality bwana ni kitu kizuri sana kwa nyakati hizi za mvua zimeanza, mvua zinanyesha, hakikisha unaezeka nyumbani kwako. Kama sio nyumbani kwako basi ezeka hata kwa mzazi ama mlezi ambaye yuko mbali na wewe, alipigania maisha yako. Kama kwake hakueleweki, pabadilishe bwana, na kubadilisha pana kuhitaji tupate watu sahihi kama sisi Bat Quality, ambapo tutakufanyia kwa gharama nafuu na wewe utaenjoy kweli kweli maisha yako. Piga simu nambari 0715 1866 72 ni 07 15 18 66 72. Mapunda, kwa kumalizia kwa haya ambayo yanaendelea hivi, unafikiri kwa upande wako ni kweli Young Africans wamefeli kwenye usajili? Kwa maana toka msimu jana na msimu huu kuna namna ambavyo wanapoteza wachezaji ambao walikuwa ni key player kwenye timu yao na wanaoleta hawana vigezo vya kuziba nafasi kama za kina Stefan Kiaziz ambao wameondoka, akina Kennedy Musonda ambao wameondoka, binafsi pengo la Mayele na mambo kadha wa kadha. Binafsi naona kama vile kuna kaji ukweli hivi kidogo, sijajua kwa upande wako.
Unajua Young African kuna vitu vingi sana ambavyo hapa katikati inaweza kupitia. Ukiangalia si kwa wachezaji tu, ukiangalia kuanzia kwenye benchi la ufundi. Ukiangalia mpaka hivi sasa Yanga wanaishi katika msingi aliotengeneza Nasreddine Nabi. Yaani huo ndio ukweli usiopingika. Sasa wanapoenda kuuvunja ule msingi wa Nasreddine Nabi, ndipo hapo kuyumba kunapokuja kutokea. Alivyokuja Miguel Gamondi alianza kuanza kuweka misingi yake.
Yeah.
Lakini wakati anajaribu kuitengeneza ndipo muda wake wa kuondoka ulikuwa umefika. Anakuja Miloud, labda tungeweza kuona kitu cha tofauti. Lakini wakati anamaliza msimu, tumpe msimu mzima akiwa yeye kama yeye, sasa tuanze kuona uwezo wake, anaondoka. Umeelewa vizuri? Kwa Yanga kuna eneo ambalo limewapa wakati mgumu zaidi, eneo la benchi la ufundi. Benchi la ufundi ndio ambalo limekuwa limewapa changamoto kubwa zaidi. Na ndio haya yote ambayo yanatokea yamekuwa ni shida kubwa zaidi. Na wanasema katika timu kama ikitokea unamuondoa mchezaji, sawa, unamleta mchezaji mwingine ambaye mchezaji mwingine ana character, ana sifa, ana uwezo sawa sawa na aliyeondoka, haina maana ya kumuondoa huyo mchezaji.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ni it's better ukamng'ang'ania huyo abaki ili uweze kuendelea naye kuliko unamtoa mchezaji A unamleta mchezaji B ambao ukiwaangalia hawa viwango vinafanana. Sasa kuna maana gani ya kumuondoa yule mchezaji A? Haina maana. Kwa hiyo katika eneo hilo pia unakuta kwamba hapo kuna kitu ambacho hakiko sawa sawa.
Okay.
Lakini pia ukija kuangalia unamuondoa mchezaji alafu anayekuja uwezo wake uko chini kuliko aliyeondoka. Hiyo ni total fail. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo pia kwa Young African pia inawezekana pia hiyo imekuwa ni moja ambayo imeweza kuwakumba. Labda nitakupa tu mfano mdogo.
Yeah.
Kuna mchezaji winga alikuwa anaitwa Jesus Ducapel Moloko. Is the best player. Yaani katika wingers ambao walikuja kucheza Young African, walikuja kucheza ligi ya Tanzania na wasiokuwa na bahati ya kuimbwa na kupendwa ni Jesus Ducapel Moloko. Nikumbushe wewe, baada ya Jesus Ducapel Moloko ni winga gani aliyekuja ambaye anafikia viwango vya Jesus Ducapel Moloko?
Yeah, kuondoka. Hakuna.
Ni winga gani ambaye amekuja anafanana na Jesus Ducapel Moloko?
Hakuna.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo pia ni moja ya mistake ambayo Young Africa waliweza kuifanya. Mpaka leo hii kwa Jesus Ducapel Moloko nilikuwa naamini kwamba alikuwa na uwezo wa kuendelea kuipa Yanga kitu.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ducapel Moloko alikuwa na spidi, alikuwa na nguvu, alikuwa na msaada kwenye timu, alikuwa anafunga.
Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Umbo lake na mambo anayoyafanya vitu viwili tofauti, lakini alikuwa anakupa kitu kikubwa zaidi.
Tofauti, yes.
Yacouba Songne. Yacouba Songne ukiangalia, ukimwangalia Yacouba Songne, watu walikuwa wamenyamaza na kuelewa zaidi kwa sababu alikuwa anavaa jezi namba 10 mgongoni.
Hatari Burkinabe.
Jezi yake namba 10 akaja kumpa Stephane Aziz Ki. Umeelewa vizuri? Aziz Ki akaja akafanya mambo makubwa. Akawahi kuwa top scorer, akawahi kuwa MVP. That is it.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Na kwa Burkinabe unaweza ukanyamaza kwa sababu ni majeraha pia ndio yalimuondoa kwenye reli, yes.
Na alipata majeraha, akapotea. Umeelewa vizuri? Lakini pia yeye akawa msaada wa kumleta mtu ambaye amekuja kuimbwa sana ndani ya Young Africa na amekuwa MVP wa ligi na amekuwa top scorer wa ligi.
Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Na amekuwa mchezaji bora hata kwenye michezo ya shirikisho. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba katika eneo hili unakuwa una maswali. Lakini je, ukimuondoa Stephane Aziz Ki, mchukue Yacouba Songne. Umeelewa vizuri? Hakuna wachezaji ambao walikuja nyuma yake hawamfikii Yacouba Songne. Wengi sana. Umeelewa vizuri hapo eh?
Yeah.
Ukija ukiangalia Tuisila Kisinda. Umeelewa vizuri? Tuisila Kisinda alikuja pale winga ikiwa inategemewa ndani ya Young African, akaondoka akaenda RS Berkane. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini baadaye alikuja Diza Ducapel Moloko. Unasema kwamba hapa ni tiki ya kijani kwamba ameondoka Tuisila Kisinda, amekuja Ducapel Moloko. Umeelewa vizuri? Lakini baada ya kuondoka Ducapel Moloko, ni nani mwingine amekuja? Ukimwangalia Celestine kuwa
Dudu washa washa.
totally wrong. Huwezi kumfananisha na Ducapel Moloko.
Kabisa, yeah.
Umeelewa vizuri? Ukimwangalia Allan Okello ana vitu vingi. Allan Okello ni talented, talented boy, umeelewa vizuri? Anaujua mpira, ana msaada, lakini kuna maeneo fulani ambayo ana miss kwamba mpira wetu sisi upo na physique, tu physique.
Yeah.
Fitness yake iko chini. Akutana watu ambao wanamgonga na yeye sio mbishi sehemu ya kwanza kugongana.
Yeah.
Yaani sehemu ya bato huwezi kumkuta. Utamkuta sehemu ambayo iko soft. Sasa unakuta wakati mwingine Young African wanapitia kwenye viwanja vigumu, kwenye mazingira magumu ya kuuma meno.
Yeah.
Sasa usipowapata wachezaji wa kuuma meno ndo unakuta wakati mgumu kama huo ambao wanapitia Young African. Kwa hiyo kuna baadhi ya replacement ambazo zilifanyika hazijaweza kukidhi ile ambayo ilikuwepo hapo mwanzo.
Sawa.
Usisemi Ducapel Moloko arudishwe Yanga sasa, kwa sababu Ducapel Moloko inayemzungumzia miaka mitatu iliyopita sio Ducapel Moloko leo hii ambaye yuko Rwanda anacheza.
Kabisa, kabisa.
Ni vitu viwili tofauti, lakini nazungumzia baada ya kuondoka yeye. Je, mbadala wake aliyekuja alikuwa anakidhi au anafikia viwango vya Ducapel Moloko? Kwa hiyo katika maeneo haya ndio vitu ambavyo vinaitesa Yanga mpaka leo. Yannick Litombo Bangala. Umeelewa vizuri? Namba 6. Tunasema basi rudi nyuma mtaje Tonombe Mukoko. Umeelewa vizuri? Mwalimu Mukoko alipokuja pale alikuwa kama namba 6. Alivyoondoka Mukoko alibaki Bangala. Kulikuwa na makelele.
Hapana.
Good replacement. Umeelewa vizuri? Ameondoka Yannick Litombo Bangala. Amebaki Khalid Aucho ambaye Khalid Aucho kwa asili sio namba 6.
Liliaucho namba 8.
Umeelewa vizuri?
Lakini alifusiwa na alicheza vizuri of course.
Alifixiwa akacheza vizuri akiwa kama namba 6.
Yeah, yeah.
Yannick Litombo Bangala anacheza for the first time ndani ya Young African, mwisho wa msimu anakuwa MVP wa ligi. Namba 6 kuwa MVP wa ligi sio jambo dogo.
Kabisa.
Ufungi, yani wewe ufungi. Unaifanya timu inakuwa salama. Alafu unakuwa mchezaji bora wa ligi, mchezaji bora wa mwaka katika nchi husika.
Yeah.
Huyo ni Yannick Litombo Bangala.
Bangala.
Baada ya kuondoka Yannick Litombo Bangala wakasema kwamba tuna fix. Alikuwepo Khalid Aucho, kelele zikapungua.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Lakini je, Khalid Aucho tunajua kabisa hii ni kuni ya kuazima. Umeelewa vizuri? Na nguo ya kuazima haistiri mambo yetu yale.
Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Kabisa, kabisa.
Haya, Khalid Aucho ameondoka. Replacement yake ni ipi? Ndio Yanga inaanza kusafa. Sio, umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo kuna maeneo ambayo Young African waliweza kufanya hayo mabadiliko, lakini hayo mabadiliko hayakuweza kuwa good replacement ambayo ingeweza kuwasaidia kuweza kusonga kwenda mbele.
Mbele.
Umeelewa vizuri hapo eh?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo katika maeneo kama hayo unaweza kusema kwamba Yanga kuna maeneo ambayo ilikuwa imefeli kama klabu hususan katika replacement. Lakini kilichokuja kuibeba Young African ni kwamba tayari ilikuwa na backbone ambayo iko bora. Alafu ikawa ina qualities ambayo timu zingine hazina hizo quality. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kama timu zingine zingekuwa na quality, maana kwamba hata ubingwa wangeupoteza. Lakini kwa sababu quality yao iko juu kuliko watu wengine, na ndio maana wanafanya, wanaendelea kuwa bora, wanaendelea kudominate.
Wanaendelea kuwa bora.
Umeelewa vizuri? Yaani Yanga anafananishwa na chongo anaishi kwenye ulimwengu wa vipofu. Ukiwa chongo wewe ni mfalme, unaongoza watu.
Yeah.
Unaona jicho moja lakini unaongoza ambao hawaoni kabisa.
Hawaoni kabisa kabisa.
Ndio Yanga ilivyo. Lakini kama Yanga angekuwa yeye chongo afu kuna watu wana macho mawili, inamaanisha kwamba angeweza Kupotea kabisa.
Sawa.
Kwa hii ni alarm ambayo inatakiwa Young Africa waweze kuifanyia kazi ili kuweza kutengeneza ule ubora ambao waliokuwa nao. Tunapoizungumza kwamba Yanga imepungua ubora, tuifananishi na timu nyingine, tunaifananisha na Yanga yenyewe.
Yenyewe.
Yes.
Bana, mimi sitii neno. Mimi namalizia kwa kusema henzeka nyumba yako na Bati Quality, kwa sababu hawa wanahakikisha masika yanayokuja hayakusumbui. Nyumbani una mtu umemwacha kule, kama si mzazi basi mlezi wako, hakikisha basi unampa zawadi ya kukumbuka, alale usingizi mzuri, enjoy, akuombee baraka tele huku mjini ulipo. Acha kula bata ikiwa mzazi wako ama mlezi wako alale sehemu nzuri bwana, hakikisha unamuhifadhi pazuri na ya enjoy maisha. Bati zetu zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zote zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri tunakupatia bure kabisa, waranti miaka 10. Sisi ndio sisi, wengine hey, wanaiga tu. Kwa heri.